Amen, amen, amen. Shangilia kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayatoshi. Haleluya. Washa moto, moto, moto wa Injili. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu Eden Gospel Singers kwa nyimbo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa sadaka, mtolee Kristo, mtolee Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza ukasimama wakati tunabariki matoleo, na tutakuwa na wimbo wa kuabudu, na kisha basi Ninakushukuru Yesu wa uzima. Asante Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante Mwokozi, tumeuona mkono wako nyumbani humu Bwana, tumeona ukiendelea kutubariki, ukiendelea Yesu kutufundisha neno lako Baba. Ninasema asante kwa kanisa lako, vijana wa kike na wa kiume, waume na wake. Baba, tuko hapa, tumishi wako Bwana, tuko hapa, tunakushukuru kwa yote ambayo Bwana unaendelea kutenda. E Bwana, tukuingia mikono mitupu, vipo vichache kati ya vingi, nami mikono yangu imeshika kapu hili ambalo wana wako wamenyosha mkono kukutolea sadaka zao. Ninaomba Bwana ukawabariki, neema yako ikawafunike Bwana, ukawaponye walio wagonjwa, walio dhaifu Bwana ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, umesema tukujaribu kwa njia hii, tuone kama utafungua madirisha, madirisha ya mbinguni yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Achilia baraka juu ya watu wako, hiyo mvua ya baraka inyeshe Bwana juu ya maisha yao, watoto wao, familia zao, kazi zao, mashamba yao, miradi yao, kila wanachogusa Bwana kipate kibali machoni pako Bwana. Ukazidishe Bwana mara mia, ukazidishe mara mia, ukazidishe, ukazidishe kipato chao, ukazidishe, ukazidishe Bwana, na lile kapu la kukandia lisiishiwe unga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi ndilo jina lako, na sadaka hii mikononi mwako tenda kuibariki kwa Yesu Mwokozi wetu, amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Wewe ni Bwana Mfalme,
Unatawala milele. Wewe
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
Mfalme, unatawala
oh, milele yote.
Milele.
Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe
Wewe ni Bwana
ni Bwana
Mfalme, unatawala
milele yote.
Milele.
Mfalme,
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 haleluya.
Mfalme,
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 Mfalme.
Haleluya.
Yesu, Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme, unatawala Bwana, unatawala Yesu, unatawala Bwana.
Ni mfalme, wewe ni mfalme. Shuka tena Bwana, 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 shuka mahali hapa Yesu, shuka mahali hapa tena, shuka tena Bwana, shuka tena Bwana, shuka tena Bwana. Matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Shuka tena Bwana, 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 shuka tena Bwana. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Sema na watu wako, sema na watu wako, sema na kanisa lako, sema na wana wako jioni ya leo. Jitwalie utukufu kwa baba yule, kwa kaka yule, kwa kijana yule, kwa mama yule. Jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu, jitwalie utukufu juu ya watu wako. Sema na watu wako, sema na watu wako, sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Yehova, sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Bwana, sema na watu wako, sema na watu wako, sema na watu wako. Jioni ya leo, jioni ya leo, walioumizwa, waliokata tamaa, waliovunjika mioyo yao, Bwana ninaomba inua, inua Bwana, inua, inua Bwana, inua, inua Bwana, inua, inua watu wako, inua watu wako, inua watu wako, sema na watu wako, gusa watu wako, ponya watu wako, gusa watu wako, sema na watu wako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Hayo mafuta, mafuta ya Roho yawainue, yawainue watu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Asante Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu. Ni muda wa neno lako Bwana, neno la uzima. Ninaomba Bwana, fungua, fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, fungua macho yetu, macho yetu yatiwe nuru, ile nuru ya Bwana, ile nuru ya uzima ikang'ae, ikang'ae kwa jina la Yesu. Kila giza, giza la kuzimu, kila giza, giza la mauti, kila giza, giza la ibilisi liondoke, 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 liondoke kwa jina la Yesu. Tunakuabudu Bwana jioni ya leo tukisema wewe ni mfalme, mfalme wa falme. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Yesu, uinuliwe Bwana, uinuliwe Yesu. Ninakutukuza, ninakufurahia. Asante Bwana, tutakuona. Karibu Baba, karibu Mwana, karibu Roho Mtakatifu, useme nasi Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie kelele za washindi waliomshinda shetani, waliomshinda mwovu, waliomshinda ibilisi. Haleluya. Amen. Basi unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupenda sana. Amen. Amen. Nimefurahi kukuona jioni ya leo. Tuna siku 21 za maombi mahali hapa, tunamwambia Bwana. Leo tuna siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu, simame zaidi na zaidi na zaidi ili tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alituwekea ushindi ndani mwetu. Amen. Amen. Basi kabla ya kwenda kwenye neno, naomba niseme machache. La kwanza, kwa habari ya wageni ambao wamefika nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Ni mara yao ya kwanza kuabudu nasi, kufanya ibada zetu za jioni. Basi nahitaji kusikia sauti zao kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo ni mgeni, unaweza ukanyosha mkono. Ni mara yako ya kwanza kabisa kuabudu nasi. Asante mama yetu, asante dada yetu, asante. Makofi hayatoshi kwa Bwana kwa ajili ya wageni.
Basi naomba pewe kipaza sauti watu salimie. Karibu dada, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tropia Charles.
Precious. Precious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tropia Charles. Ni Pentecoste.
Pentecoste, umeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Amen. Dada hapo. Asante, karibu sana mtumishi wa Mungu. Hii ni madhabahu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eline Elikana, nimetokea kanisa la TAG Mabwepande.
Amen. Mungu akubariki sana. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwa na wageni wetu wazuri hawa. Ni kwamba baba yetu askofu mchungaji wetu atafika naye sana. Huwa mjini huko kunakuwa na foleni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi jambo jingine ni kwamba tunaendelea sasa na maombi yetu ya kufunga na kuomba. Tumekuwa tukifanya hivyo asubuhi, mchana na hii ni jioni, tuko hapa. Sasa tofauti ya leo, leo ni Jumatano, ni siku ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tutaanza na neno la Mungu kwa maana ya mafundisho, na baada ya neno la Mungu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hitaji letu ni nini? Roho Mtakatifu. Tutie nguvu, atujaze nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukifanya hivyo, ndio maana uko hapa. Kwa hiyo Bwana amekuwezesha, sio kwa namna yoyote ambayo umetenda, ni kwa nguvu Mtakatifu amekushindia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo hitaji letu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana aachilie nguvu ndani mwetu tupate kusimama na kutenda sawasawa mbele za Bwana. Haleluya. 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 Amen. Ninajua wote ambao wana nguvu wamemshinda nani? Ibilisi. Sio nguvu ya ugali, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nikuletee neno la Mungu. Naomba nikuletee neno la Mungu linalohusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani kwa madhabahu hii, Baba Askofu mchungaji wetu, nimepata kibali cha kuwepo mbele zenu tena siku hii ya tatu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana baba yetu, ndani mwake hana uchoyo kabisa. Amen. Lakini tunamfurahia Mungu kwa uzima ambao ameuachilia ndani mwangu. Afya yangu ni njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea somo linalohusu Roho Mtakatifu. Somo la Roho Mtakatifu ni pana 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 sana. Yaani lina ukubwa, lina ukubwa, lina ukubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na kwenye kipengele kinachosema umuhimu wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Somo ni Roho Mtakatifu, lakini kwa kuwa lina vipengele vingi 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 ndani ya Roho Mtakatifu, tutakuwa na umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa nini tuwe naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Ana umuhimu gani huyo Roho Mtakatifu? Kwa nini tuolewe? Kwa nini tuoe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa wale ambao wameoa, wameolewa, hii swali wanaweza wakajibu vizuri. Eti kwa nini umeoa? Kwa nini umeolewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapookoka, amen, tunapookoka, tunapotolewa katika nguvu za giza, tunapohamishwa kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa nuru wa Yesu Kristo, amen, amen, hatuachi tu hivyo hivyo. Maana tunaweza tukawa tuko ndani ya Yesu, lakini kapombe tunaendelea kunywa, kasigara tunaendelea kuvuta, kauzinzi tunaendelea kufanya. Tumeokoka, tunaitwa ni walokole ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo ya giza ambayo hayapaswi kutajwa kwetu. Sio kufanya.
Kutajwa tu, yani kuhisiwa tu, kukisiwa tu kwamba mtu fulani, kuna mahala fulani nilimuona jana, sijabarikiwa naye. Kumbe labda alikuwa amefika kumtembelea ndugu yake maeneo yale, anaishi maeneo yale, lakini nilipomuona sema eneo lile na yeye alivyo, anahisi jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kukisiwa tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia katika mambo yote, katika kuimarisha maisha yetu ndani ya Yesu Kristo, katika kukuza vipawa na karama ndani mwetu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Amen. Maana ya neno Roho Mtakatifu au neno Roho Mtakatifu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya neno ya Roho Mtakatifu ni pumzi, pumzi ya uhai, pumzi yenye nguvu. Soma ile Ezekieli 37. Mungu anaongea na mtumishi wake Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea na mtumishi wake Ezekieli, anampeleka katika uwanda, anamuonyesha ule uwanda. Ndani ya ule uwanda kwa kumejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba ni watu ambao waliuawa wakaja wakatupwa hapo, wengi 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 wengi. Kwa hiyo lile eneo lilikuwa limejaa watu. Baada ya nyama hii kupotea, ilibakia mifupa, mafuvu yanayotambulika kwamba huyu alikuwa ni mtu, ni umbo la mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile liwanda au lile eneo, ule uwanja ulikuwa umejaa mifupa, hamna pa kukanyaga, kila kiangalia ni mifupa, ni mifupa, ni mifupa. Sasa Mungu anamwambia Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi? Mifupa iliyokauka, iliyomaliza miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifupa huwa ni vigumu sana kuisha. Mwili huu unaisha, mwili huu ni udongo, unapotoka ile pumzi ya uhai ndani, baada ya dakika chache tu mwili unaharibika, lakini mifupa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamwambia Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Anambia wewe Bwana unajua mimi ninavyotazama hii mifupa iishi. Anambia Bwana unajua wewe. Akamwambia itabirie, tabiri, sema neno, sema kitu juu ya hii mifupa. Alipotamka neno, neno la Mungu linasema ya kwamba ukatokea upepo, upepo mkali. Baada ya upepo tetemeko, tetemeko lile likaunganisha mfupa na mfupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mistari inayoendelea pale chini anasema Mungu akapulizia nini? Akapulizia pumzi. Sasa ile pumzi ndiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, neno la Mungu linasema alikuwa amelala, hana ufahamu, hana chochote, hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Mpaka Mungu alipopulizia pumzi ya uhai. Sasa ile pumzi iliyopuliziwa mle ndani kwa mtu, mtu akawa nafsi hai, akasimama, akakaa, akaanza kutembea. Ile pumzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Amen. Timotheo wa pili nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, Linafaa katika nini? Mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati tunaangalia hilo, unaweza ukaangalia Zaburi ya 51:11, Isaya 63 mstari wa 10. Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu tutakuwa na uhai. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu tutakuwa ni uhai. Kwa hiyo kama ni Mkristo ambaye ameokoka, ana Roho Mtakatifu ndani, huyu mtu ana uhai. Ana uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu, huyu Mkristo ambaye ameokoka, ana Roho Mtakatifu ndani mwake, huyu mtu ana uhai kwa sababu anaweza kufanya jambo lolote katika ufalme wa Mungu na likawa. Kama ni uponyaji, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inahusika kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatenda yaliyo makuu, atafanya yaliyo makuu na dunia itashangaa, kwa sababu kwa neno la Bwana dunia iliumbwa. Ilikuwa ni pumzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 16. Labda tusome andiko hilo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Pumzi ya uhai ambayo ni Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Kwa hiyo tunamwangalia Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni pumzi ya uhai. Lakini Roho Mtakatifu ana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moja, yeye ni Mungu kamili katika maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani ukimsema Roho Mtakatifu huwezi ukamwachanisha na Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni nafsi ya pili ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Unaweza ukasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Marko 12 mstari wa 29 na Warumi sura ya 3 mstari wa 30. Maandiko yako mengi sana. Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja ndani ya maisha yetu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Naomba tusome Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Somo hili ni refu, lakini ninachukua vipengele vichache tu. Ninachukua vipengele vichache tu ili kuweza kufahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati Efeso akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata waume 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Haya ni majina ya Roho Mtakatifu ambaye la kwanza ni Mungu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu bila Roho Mtakatifu ndani mwake hakuna, na hawezi kushinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi. Huwezi. Uliokoka kwa kwambia kunywa pombe ni dhambi, kwa hiyo usirudie kunywa pombe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirudie kunywa pombe tena. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kushinda hiyo dhambi. Haiwezekani. Haiwezekani. Amen. Majina ya Roho Mtakatifu, yeye ni pumzi ya uhai, lakini yeye pia ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yako mengi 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 mengi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Bwana. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Bwana. Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 na wa 7. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Injili ya Yohana 14 mstari wa 26. Amen. Namna ambavyo tunaweza tukamtambua Roho Mtakatifu. Namna ambavyo tunaweza tukamtambua Roho Mtakatifu. Namna ambavyo tunaweza tukamjua Roho Mtakatifu kwa namna anavyojifunua, kwamba likitokea jambo fulani tunasema hakika bila shaka hapa yupo Roho Mtakatifu. Likitokea jambo fulani unaweza ukasema hakika bila shaka huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho Mtakatifu hutambulishwa kama moto. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2, wale watu waliokuwa wamekaa mle ndani wakingoja ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipotimia ile siku ambao walisema mtapokea tu, mkae mtulie, msitoke kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeni humo, iko siku itafika, itatimia. Itakapotimia tu basi huyo Roho Mtakatifu atashuka, mtapokea nguvu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilipotimia ile siku ya Pentekoste, siku ya 50, siku ya mavuno ilipotimia, neno la Mungu linasema ukatokea upepo ukaenda kwa kasi ndani ya ile nyumba, upepo mkali, upepo wenye nguvu ukaingia mwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mle ndani pakatikiswa, pakatetemeka kwa ule upepo. Baada ya upepo zilitokea ndimi kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nembo yetu huwa ina ishara ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukatokea ndimi kama ndimi za moto zikawakalia kila mmoja. Kila Aliyokuwa pale mle ndani, wale watu walikuwa ni 120. Mpaka Roho alipokuja wale watu walikuwa 120. Lakini walipoingia wale watu walikuwa ni zaidi ya hao. Lakini wengine walichoka. Na ndani ya Yesu Kristo kuna kuchoka. Na mimi nasema kwamba usichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke. Kuna raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika raha ambazo umewahi kukutana nazo, bado hujakutana nayo hiyo moja. Amen. Usichoke. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatambulika kama moto. Ni kwa nini moto? Kazi ya moto huwa ni kuunguza. Kazi ya moto huwa ni kuchoma. Kazi ya moto huwa ni kuteketeza. Unaunguza nini? Unachoma nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya wale watu mpaka Roho Mtakatifu anakuja, ndani mwao kulikuwa tayari kuna kuchoka. Walikuwa tayari wamechoka. Akiangalia hivi mwenzie aliyokuwa naye hapa hayupo, ni siku ya tatu hayupo, aliondoka na hajarudi. Labda aliomba usiku, labda ninakwenda dakika moja nitarudi. Lakini alipoondoka hakurudi, ni siku ya tatu. Kwa hiyo akiangalia nilikuwa naye hapa hayupo. Kwa hiyo nayo ilileta sura fulani, mawazo fulani kwa yule ambaye amekaa pale. Kulikuwa na rafiki yangu katoka, leo ni siku ya 4 hajarudi, kwamba huyu ameondoka. Kweli si tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule moto ulifanya kazi ya kuweza kukusanya zile wasiwasi, kule kuchoka, kule namna ambapo ni kwa kukata tamaa kwamba tunamngoja mtu ambaye hatumuoni, tunangoja nguvu ambayo hatuijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule moto ndio uliposhuka ulifanya kazi hizo kuondoa giza lililokuwa ndani ya maisha ya wale watu, watumishi wa Mungu, mitume wa Yesu Kristo waliokuwa wamekaa kwenye nyumba ile wakingoja ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moto ukafanya kazi ya kuondoa, ya kuunguza mawazo mabaya, mawazo potofu, hali ya wasiwasi kwamba Bwana wetu ameuawa, kwa macho yetu tumeona, sasa tumekaa humu tukivamiwa na sisi humu ndani tutasemaje? Sisi tutakufa wote. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, ule moto uliposhuka, ulishuka kuunguza na kuteketeza kila fikira mbovu iliyokuwa imekaa ndani ya vichwa vya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiwasi. Labda wengine humo ndani walikuwa ni wagonjwa. No, Roho Mtakatifu akaja kwa ishara ya moto akaondoa kila kitu. Baada ya hapo wakaja, wakafurika, wakanena. Amen. Wakanena, wakajazwa, wakafurika, wakaanza kutamka kwa lugha sio zao wenyewe, kwa lugha mbalimbali. Watu majirani wao wamezunguka ndani ya ile nyumba, pembeni ya mji huko wanapita, wakasikia kelele, kelele ambayo haijawahi kusikiwa. Wakasema hapana, kuna nini kwenye nyumba ile? Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanashangaa, wanakuta watu wananena, watu wanafurika, watu wanaongea, wanaongea, wanaongea. Kwa hiyo watu wakakusanyika, maana lile jambo lilikuwa halijawahi kutokea, ndio mara ya kwanza kutokea katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo walipokusanyika watu wengi wakatamani waingie mle ndani, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Wako mle ndani, madirisha yako wazi, watu wanashangaa wamezunguka ile nyumba. Neno la Mungu linasema walikuwa watu zaidi ya 5,000. Amen. Amen. Kwa hiyo kwa watu wale waliofurika wakaanza kusema kwa lugha. Baada ya kuona kwamba watu wamezunguka ile nyumba wanashangaa, Mungu akabadilisha gia, Roho Mtakatifu akaanza kusema na maisha yao, watu walioko nje. Huyu ni nani? Ni Mwingereza? Ni Mwarabu? Ni nani? Watu wale walianza kutamka lugha zao. Neno la Mungu linasema wakachoma mioyo yao, maana walisikia sauti kwa lugha zao. Mwambia mtubu, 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 kuna hukumu inakuja, mtubu. Mwisho wa siku akasema tutendeje sasa? Kama hamkulewa kwa mvinyo, tutendeje? Petro akasimama akasema tubuni dhambi zenu mpate kubatizwa. Akasema ni hilo tu, mbona ni jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anatambulika kama moto, moto ulao. Usicheze na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine, Roho Mtakatifu hutambulishwa kama maji.
Kuashiria uzima na usafi. Roho Mtakatifu anatambulika kama maji, ambayo ishara yake au kinachotokea ni uzima. Maji ni uhai. Nani anaweza kuishi bila maji? Elika tu hapo wiki ngapi? Tukawa tuko hoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu mpaka saa 8 usiku wanatafuta maji. Wanatafuta maji yalipo. Haleluya. Roho Mtakatifu ni maji. Ukiwa naye Roho Mtakatifu hauishiwi, haukaukiwi, haupungukiwi. Maana unapoishi, unapotembea, unatembea kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utazijua hila na janja za Ibilisi, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuonyesha, anasema huu ni mtego mwanangu, usikubali. Usiingie. Amen. Nani huyo? Filipo alikuwa anatembea, anapita, anakwenda, anakwenda. Sasa pembeni yake ndani ya hiyo barabara kulikuwa kuna mkuu mmoja amekaa kwenye gari lake, yuko anasoma neno la Mungu, lakini anasoma haelewi. Sasa hebu karibia lile gari, nenda pale, Roho Mtakatifu huyu, nenda pale. Alipoenda akakuta anasoma, akamwambia hayo unayoyasoma unayaelewa? Akasema naelewa bila mwalimu. Ya, haya ni 1 2 3, habari za ubatizo wa Yesu Kristo unasemaje? Sasa imesalia nini? Maji mengi yale pale. Akamwambia basi shuka kwenye gari twende. Akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kama maji, maji ya uzima ni pamoja na usafi. Mtu anapoishi na Roho Mtakatifu ndani mwake hakuna uchafu. Ndani ya kinywa chake yanatoka ni maneno ya uzima. Ndani ya kinywa chake yanatoka ni maneno ya kuinua, ya kufariji, ya kubariki watu. Hakuna maneno machafu yanayotoka ndani ya mtu huyo. Unajua kwamba huyu sio bure. Kama unaye Yesu utasema huyu ana Roho Mtakatifu. Sababu wapo ambao wana Yesu lakini bado ni watukanaji. Mwambia ehe, umefika kwenye anga zangu. Sasa kwa kuwa umefika kwenye anga zangu, leo utanitambua. Shati linavuliwa. Mtu huyu ameokoka, kanisani anakwenda. Lakini ngoja uone anachofanya hapa. Anambia mimi sichezewagi mimi. Sasa uchezewagi wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia mtu huyo hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mtu mwenye Roho Mtakatifu hapiganagi mwenyewe, unapiganiwa. Ambia Mungu, shughulika na hili. Sasa mimi nawaweza wapi hao wana nguvu namna hiyo, wameshiba namna hiyo, wanaonekana ni mabaunza, napigana nao vipi? Shughulika mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama maji, maji ambayo ni uhai wa maisha yetu na tena ni usafi ndani ya maisha yetu. Ninakuletea somo hili la Roho Mtakatifu kwa ufupi sana. Ninajua tunayo maombi, muda sio mrefu tutaweza kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende haraka kidogo. Roho Mtakatifu kama huwa inaonyesha amani, kutokuwa na wasiwasi wowote. Huwa ni mfano wa njiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyafuatilia maisha ya yule ndege pale, unaweza ukajua kwa nini amefananishwa na Roho Mtakatifu. Nuhu alipokuwa kwenye safina, wakati gharika imemeza kila kiumbe chenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiumbe chenye uhai hakipo. Nuhu peke yake na wale wanyama na wale watu wake ambao walikuwa nao ndani. Kwa hiyo ilipofika zamu alimtoa nani? Alimtoa njiwa aende akaangalie huko duniani kuna mahala ambapo pana ardhi. Njiwa alikwenda kwa Mara ya kwanza hakupata pa kutua, akarudi. Akaa siku zikasogea, akamtuma tena. Alipomtuma njiwa kaenda, akaona mahala ambapo ni pa kukaa, akasema sasa kwa ishara hii, akachuma jani moja la mti akarudisha kwa Nuhu. Nuhu akajua kumbe maji sasa yamefanya nini, kama sio kwisha yamepungua kabisa, mpaka miti imeonekana. Akachuma jani. Kwa mara ya kwanza alirudi bila kitu, bado. Mara ya pili anarudi ana jani mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yafuatilie maisha ya njiwa. Nimejaribu kufuatilia kidogo sana, sijajua kwa ukubwa wake zaidi, lakini njiwa anapotaga anataga mayai haya mawili, kwa maana ya kwamba dume na jike, mayai haya mawili, hazidishi mawili. Hapo ndege wengine wanataga mpaka 10, 12, 20, vitoto vingi, sio njiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upole. Aliye na Roho Mtakatifu ni mpole, lakini anasema upole wenu uwe na nini? Sio mpaka wakutoboe jicho wewe umetulia tu. Toboeni, upole nao pia una nini? Ndio maana likawepo ile nini, moja ya matunda yale kuna kiasi, nayo matunda hayo ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kuna kiasi, kwa kiasi yu upole kiasi, ukali kiasi, hasira kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huwa unaweza ukasoma Luka, Injili ya Luka sura ya 3 mstari ule wa 22. Kuna maandiko mengi mengi sana yako hapa. Roho Mtakatifu hutambulika kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hutambulika kama mafuta. Mafuta. Unaielewa nguvu ya mafuta au kazi ya mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mafuta ni kulainisha. Kama ni mafuta ya kula, basi yanalainisha chakula. Chakula kinakuwa na ladha nzuri, kinalainika hata kama ilikuwa ni kigumu, kinatulia ukila, safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mafuta, mfano labda ni mafuta ya kula. Lakini kuna mafuta yanayoendesha mitambo, yanayoendesha mashine, yanayoendesha nini. Kuna aina nyingi za nini za mafuta. Kuna mafuta mengine ya kujipaka mwili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatambulika kama mafuta. Ndio maana Yesu kabla hajaanza kazi alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Luka sura ya 4 mstari wa 1 na kuendelea. Amen. Kwa hiyo mafuta ni nguvu, yanafanya kitu kipate nguvu. Kama ni gari linaweza likatembea vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kama muhuri. Roho Mtakatifu kama muhuri, ambayo muhuri ni umiliki, ni utambulisho. Kwa hiyo watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, waliomwamini Yesu Kristo, waliompokea Yesu Kristo, wana muhuri. Na mimi niseme ya kwamba una muhuri. Na muhuri ni nini? Ni alama. Alama, chapa. Walioko kwa Ibilisi kule wana alama zao, wana chapa zao, wana utambulisho wao. Kuna wale unakuta wamepiga nje hapa, wengine wanapiga huko kwenye masikio, wengine wanaweka wapi, wengine wanaweka chapa fulani, wengine wanaweka. Ni muhuri, ni utambulisho kwamba hawa watu ni miliki ya nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuwekea muhuri watu wake. Mungu anawawekea muhuri, anawawekea alama. Alama. Bwana Yesu asifiwe. Alama. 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 Lazima ujulikane wewe ni nani. Ni nani. Na watu watuhesabu hivi. Yaani watu watujue hivi. Watu watutambue hivi. Lazima mahali ulipo watambue kwamba pale yupo mtakatifu wa Mungu, yupo mtu wa Mungu pale.
Tunasikiaga naomba jamani, kwenye nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku mapepo yakilipuka huko watakuja kukuita kwa sababu unajulikana alama. Mkristo ana alama. Inaweza ikawa isionekane kwa macho. Wale wenzetu wao wanagonga hapa kwenye paji ya uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye paji ya uso. Lakini wale wanaopiga judo utawaangalia kwenye mikono yao wana alama kwamba huyu ni miliki ya nani? Ni chapa ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu natambulika kama muhuri. Ninaomba kumaliza somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hutambulika kama upepo, kama upepo. Upepo unaashiria nguvu ya Mungu inayoonekana ikitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Upepo unaashiriwa nguvu ya Mungu. Muhuri unaweza ukasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Utambulika kama muhuri wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 13. Roho Mtakatifu kama upepo. Unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 nilipasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anatambulika na neno moja linaloitwa alabuni. Uliwahi kulisikia hili neno? Alabuni. Kuonyesha malimbuko, malipo ya awali, ahadi, uhakika wa utimilifu au fidia. Alabuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu kama alabuni. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Lakini Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 5. Efeso 1:14. Kwa hiyo yapo maandiko mengi ambayo yanasema hilo neno la Mungu hapa. Ni mambo machache ambayo nimekuambia majina ya Roho Mtakatifu anatambulikanaje. Kwa hiyo umuhimu wa Roho Mtakatifu, yeye Bwana anatutia nguvu. Kwa majina haya ina maana kwamba huyu ni mwezeshaji mkuu ndani ya Yesu Kristo. Ukiokoka bila Roho Mtakatifu, hata kuimba, kama una karama ya uimbaji, kama una karama ya uombaji, kama una karama ya injili, kama una karama ya ushuhudiaji. We ushuhudiaji hauna Roho Mtakatifu. Wenzio walishindwa, walikaa ndani. Na huko nje kuna mbweha, kuna kwendaji.